السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na darsa letu la kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin li al-Imam al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Na leo tukiwa katika mlango wa 21, mlango wa 21, anasema musannif babu taawuni ala albirri wattaqwa, mlango wa kusaidiana katika wema na uchamungu. Qala Allah ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Anasema Allah mtukufu, saidianeni katika wema na uchamungu na wala msaidiane katika madhambi na uadui. Kadhalika Allah anasema, hii ni ilikuwa ni Suratul Maida ya pili. Katika Suratul Asr Allah anasema wal asri innal insana lafi khusr. Allah anaapa na wakati wa asri, akithibitisha kwamba hakika wanadamu wako kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, waamilu salihat, na wakatenda mazuri, watawasau bil haqi, na wakahusiana haki, watawasau bisabri, na wakahusiana subira. Hii pia ni munasaba wa mlango, watawasau bil haqi watawasau bisabri. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, anasema Imam Shafi'i Allah amhurumie, kalaman maanahu, anasema maneno ambayo maana yake inna nasa au aktharahum, hakika watu au wengi wao hao watu, fi ghaflatin an tadabburi hadhihi sura, wameghafilika na mazingatio ya sura hii, yani wamekaa mbali katika jambo zima la kuizingatia hii sura, wameghafilika katika jambo zima la kuizingatia hii sura. Wazi? Kwa sababu miongoni mwa mazingatio ya sura hii ni jambo zima la at-taawun alal birri wattaqwa, kusaidiana katika wema na uchamungu. Na maneno mengine alimamu Shafi anasema lau ma anzalallahu hadhihi sura, lau ma anzalallahu, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingeteremsha katika Qur'ani illa hadhihi sura, isipokuwa sura hii, lakafatuhum, ingewatosha. Sura hii ingekuwa ni kafin kwa wao. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala an Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu. Zaid ibn Khalid Abu Abdurrahman, yuqalu Abu Talha al-Madani, min Juhayna ibn Zaid ibn Layth ibn Sud ibn Aslam ibn Haf, mata 78 bil Madina, waqila 68, waqila qabla dhalika fi khilafati Muawiya bil Madina.
Huyo anaitwa Zaid ibn Khalid al-Juhani Abu Abdurrahman, na anaitwa Abu Talha al-Madani min Juhaina ibn Zaidi ibn Layth ibn Sud ibn Aslam ibn Al-Haf. Amekufa mwaka wa 78 katika mji wa Madina, na imesemekana pia ni 68, wengine wakasema kabla ya hapo. Anapokea hadithi hii kwamba akisema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na bilfaida kabila la Al-Juhani ni makabila ya asli ya mji wa Madina. Kwa sahaba huyo alikuwa ni asli yake hapa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza, yeyote aliyejiandaa akiwa na malengo ya kupigana jihadi katika njia ya Allah, huyu anakuwa amepigana. Waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin faqad ghaza, na yule ambaye atakaye muacha piganaji katika watu wake kwa kheri, basi huyu atakuwa pia anahesabika kapigana. Kwamba ikiwa mtu ataandaa safari ya kwenda kupigana jihadi, ikiwa mtu ataandaa safari ya kwenda kupigana jihadi kisha asitekeleze safari hiyo, yani asiweze kwenda kupigana, nia yake ikiwa ilikuwa ni kupigana, basi mtu huyu anahesabika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mpiganaji, kwa maana anaandikiwa thawabu za mtu ambaye aliyepigana. Waman khalafa ghaziyan, kadhalika yule ambaye atakayeacha mpambanaji katika familia yake kupigana kwa kheri, akamwacha mtu ambaye atakwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, nia yake ikawa ni hiyo, lakini akawa hakufanikisha kutekeleza na kuikamilisha safari hiyo, faqad ghaza, pia mtu huyo atahesabika kuwa amepigana. Qala rahimahullah fima naqalahu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'atha ba'than ila Bani Lahyan au Lihyana min Hudhail. Anasema muallif Allah mrehemu katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikundi cha watu wasiozidi 10, ba'than ila Bani Lahyan, alituma kikundi cha watu kuelekea katika kabila au kwenye mji unaotoka kabila la Bani Lahyan. Na ba'atha, Mtume sallallahu alituma, ay arsala. Ba'than ni majmu'atun minan nas, majmu'atun minan nas, kikundi cha watu ambao wanakuwa idadi yao ni chini ya watu 10. Idadi yao ni chini ya watu 10 waliopanda ngamia Kuelekea huko ambako anakuelekea. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatuma watu hao kuelekea kwa kabila la Banu Lahyan. Banu Lahyan hiya kabilatun arabiyya, ni kabila la Waarabu. Fi ahadin kana laha dhuhurun fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam. Kabila hili katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwa lina nguvu, lilidhihiri wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kabila hili katika mambo lililodhihirika nalo ni kabila miongoni mwa makabila yaliyoshiriki migogoro mingi sana ya kivita dhidi ya Waislamu. Sharakat fi adidin min an-nizaati al-askariyya dhidi al-muslimin. Kabila ambalo lilishiriki kwenye migogoro mingi ya kijeshi, kwamba jeshi lolote lilikuwa likitoka kwenda kuwapiga Waislamu, basi Banu Lahyan walikuwa hawakosi katika safari hizo. Na mgogoro ambao unaofahamika mashuhuri, mgogoro wa mwanzo kabisa ni mgogoro uliotokea mwaka wa 625 miladi. Mgogoro uliotokea mwaka wa 625 miladi athna bi'thati Abdullah ibn Yunis au Abdullah ibn Yunis, kati alipotumwa huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Yunis, haithu arsala an-nabii sallallahu alaihi wasallam as-sahabi Abdullah ibn Anis liqatli Khalid ibn Sufyan al-Hudhali. Alimtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Unais aende akamue bwana mmoja alikuwa anaitwa Khalid ibn Sufyan al-Hudhali, ambaye Khalid ibn Sufyan al-Hudhali huyu alikuwa ni kiongozi wa hili kabila, ambaye yeye alikuwa akisimamia mambo yote ya mapambano dhidi ya Uislamu. Kila vita ambavyo vilivyokuwa vinatoka kwenye kabila hili, qaiduhum kana hadha ar-rajul Khalid bin Sufyan al-Hudhali. Hapo mwisho kabisa bwana huyu alijulikana kwamba yukhattit limuhajamati al-Madina, alikuwa anapanga kwenda kushambulia mji wa Madina. Alikuwa anapanga kwenda kushambulia mji wa Madina, ambapo wakati huo ilikuwa ni takriban ni mwaka wa 627 miladi. Mwaka wa 627 miladi, ambapo aliwaandaa watu wake kwa ajili ya kwenda kuupiga mji wa Madina, kusudia kumpiga Mtume alayhi salatu wassalam. Na wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam ndio aliandaa wafuasi wake kwa ajili ya kwenda kulipiga kabila hili ili kuwafanyia intiqam Na hali hii ilikuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwatuma wajumbe wake takriban 10. Sawa, wajumbe wake takriban 10 fi sariyati Marthad ibn Abi Marsad, katika msafara wa Marthad ibn Abi Marthad. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoelezea Abi Sa'id al-Khudri alituma kundi, sawa, likiwa wale aliowatuma takriban watu wasiozidi 10, ambao kisa chake ni kisa hichi, sawa, ambacho kilikuwa ni sababu ya wale kabila hili la Banu Lahyan kufanya khiana, sababu kipindi cha kabla ya Uislamu kulikuwa na makubaliano kwamba ar-rasulu la yuqtal, mjumbe hauawi. Wewe ukiwa utatumiwa mjumbe kisha ukaua, maana yake ufanye khiana, umevunja kanuni hata za nje ya Uislamu. Mtume alipowatuma wale watu wakawa wameuawa. Baada ya hapo ba'atha ba'than ila Bani Lahyana min Hudhail faqala la liyanba'ith min kulli rajulaini ahaduhuma wal ajru bainahuma. Liyanba'ith, atoke, liyakhruj min kulli rajulaini ahaduhuma, katika kila watu wawili mmojawapo, katika kila watu wawili mmojawapo, yani ahaduhuma bimaana rajul, liyakhruj min kulli rajulaini rajulun, min kulli rajulaini rajulun, ahaduhuma bimaana rajul, wal ajru bainahuma, wazi, wal ajru bainahuma, wazi. Tumesema ba'than kwamba ni nani? Ni watu ambao wanaopanda ngamia wasioenea idadi ya watu 10. Hum alladhina yarkabuna al-ibla wa hum duna al-ashr. Taawanu ala albirri wattaqwa. قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي ركبا بالروحاء، kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na msafara, birrauhai katika eneo la Rauha. Na eneo la Rauha ni sehemu iliyopo baina al-Madina wa Makka au baina Makkah wal Madina. Naam. Rakban ndio jamaatu minan nas alladhina yarkabuna al-ibla wa hum duna al-ashr. Hadha huwa maanahu sahih, kwamba rakb ndio kikundi cha watu ambacho kimepanda ngamia nacho kinakuwa chini ya watu 10. Wazi. Amma ba'than Ay jamaatu minan nas, ni kikundi cha watu ambacho hakina idadi, kikundi cha watu ambacho hakina idadi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuma watu kwa Bani Lahyan, maana yake ilikuwa ni ujumbe uliokuwa mutlaka. Ndio maana akasema liyambaith min kulli rajulaini ahaduhuma, liyambaitha liyakhruja min kulli rajulaini rajulun, yani watu wa Madina kila mmoja katika watu wawili katika nyumba, basi sawa atoke mtu mmoja. Na hii ndio munasibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man khalafa ghazian fi ahlihi bi khair, na yule ambaye atakayemwacha mpiganaji katika watu wake kwa khairi, faqad ghaza, yule aliyebaki anakuwa ni nani? Anakuwa ni mpiganaji pia, kwa sababu amebaki hali ya kuwa alikuwa na nia ya kufanyaje, ya kwenda kupigana. Hadha huwa maana sahih. Na hiyo maana ya mwanzo iondoeni. Arauha makanun baina Makkah wal Madina laqiya rakban. Mtume sallama sehemu hii alikutana na kikundi cha watu wachache. Mtume sallallahu alaihi wasallam wale watu wakawa hawajui, akauliza manil qaum, ni watu gani nyinyi, ni akina nani? Qalu, wakasema almuslimuna, sisi ni Waislamu, sisi ni Waislamu. Hawa watu walijisifu kwa sifa ya Uislamu, hawakujisifu kwa sifa ya utaifa wala ukabila wala sehemu walikotoka, kwa sababu yawezekana walikuwa ni watu tofauti tofauti kwa makabila tofauti tofauti na wametoka maeneo tofauti tofauti, lakini wakajisifu wakajiita kwa sifa inayo wakusanya. Ili liwe ni jawabu kafi na tosheleza. Faqalu, na wao wakamuuliza, man anta, wewe ni nani? Sasa hawakuwa wakimjua. Qala Rasulullah, Mtume naye akajibu, mimi ni mjumbe wa Allah. Kadhalika pia Mtume akajiita kwa sifa iliyokuwa haina tena maswali. Baada ya angesema Muhammad, angemuuliza Muhammad bin man, min aina. Akaposema Rasulullah, wao wakajua huyu ni mjumbe wa Allah, ndiye Muhammad alayhi salatu wassalam. Akajisifu Mtume sallama bi ashrafi sifati, ambayo sifa tukufu kwa Mtume sallama ni sifatu al-ubudiyya wa risala. Sifatu al-ubudiyya, sifa ya utumwa na sifa ya ujumbe. Farafat ilaihi imra'atun sabiyan, baada ya kumjua kuwa ni mjumbe wa Allah, ikaja masala suala la kisheria, sawa, kwamba tayari walikwisha mjua ni mtume. Kwa hiyo kama ni mtume, basi kinachofuata ni nini? Ni swali linaloelezea masala ya kisheria. Akasema mmoja katika wale wanawake, katika wale watu aliyokutana nao Mtume sallama, baada ya kuinua mtoto wake, farafat ilaihi imra'atun, akainua kwake yeye Mtume sallama mwanamke, sabiyan, mtoto, bimaana mtoto mdogo ambaye aliyekuwa bado hajabaleghe, imma katika miaka ya tamyiz, miaka 6 7 au kabla ya hapo, yani miaka ya utambuzi wa hili na hile, au kabla ya hapo. Wazi. Warafat ilaihi imra'atun sabiya, mwanamke mmoja akainua kwa Mtume sallallahu mtoto wake. Faqalat, akasema baada ya kuinua yule mtoto, ali hadha hajjun, hivi huyu anayo hija? Hapa kuna tafsiri mbili, sawa. Hivi inafaa mimi nimuhijie mtoto huyu au inafaa mimi nimuhijishe mtoto huyu? Na akiwa hapo anaulizia nini? Thawabu ya yote mawili. Je, nikimuhijia itafaa? Na nasema baadhi ya wanachuoni kwamba maana ya kumhijia hapa Ni kumfanyia baadhi ya mambo ambayo mtoto yule hawezi kuyafanya. Mtoto yule hawezi kuyafanya, kama vile kutupa mawe, sawa sawa, kule Jamarat, ukambeba ukamtupia, au ukamwacha Mina ukaenda wewe kutupa mawe kwa ajili yake. Ndio ni moja. Au kumfanyia tawafu, ukifanya tawafu ukiwa umembeba, au sa'i baina Safa wal Marwa. Kama nikifanya hivyo, je, huyu mtoto tutapata thawabu za hija kwa ajili yake? Alihadha hajj? Qala na'am walaki ajrun. Naam, ndio, na wewe utapata ujira wa hija hiyo. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea alimamu Muslim. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, asema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema al-khazinu al-muslimu al-aminu alladhi yunaffidhu ma umira bihi. Nyinyi mnasali sana ha? Al-khazinu al-muslimu al-aminu alladhi yunaffidhu ma umira bihi fayutihi kamilan muwaffara tayyibatan bihi nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqain. Muttafaqun alayhi. Fi riwayatin alladhi yu'ti ma umira bihi wa dabatu almutasaddiqain bi fathi alqaf ma kasri an-nun ala at-tathniyati wa aksuhu ala al-jami' wa kilahuma sahihun.
Hadithi ya mwisho katika mlango ili kuingia katika mlango mwingine, babu nasiha, mlango wa nasaha. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala al-khazinu al-muslimu al-aminu alladhi yunaffizu ma umira bihi wa yu'tihi kamilan muwaffara tayyibatan bihi nafsuhu fadfa'uhu ila alladhi umira lahu bihi ahadul mutasaddiqin. Sema Mtume alayhi salatu wassalam, al-khazinu al-muslim al-amin, kwamba muhazina, yani anayeweka hazina, makhadim au wakili au mfano wake, al-amin, mwenye uaminifu, alladhi yunafidhu ma umira bihi, ni yule ambaye anayetekeleza yale yaliyoamrishwa na wale waliomwekesha hazina. Fayutihi kamilan muwaffara tayyibatan bihi nafsuhu, wakawa watampa mali yao au mali zao zikiwa kamili zimeenea, tayyibatan bihi nafsuhu, akiwa na hali ya usafi wa nafsi yake. Maana atakapopokea mali hizo awe ni mtu ambaye atapokea kwa moyo uliokuwa msafi. Fayadfahu ila alladhi umira lahu, takamilika uaminifu wake pale ambapo ataipeleka mali pale ambapo alipoamrishwa kuipeleka. Bihi ahadul mutasaddiqaini, Kuipeleka pale ambapo alipoamrishwa na mmoja katika wale waliotoa sadaka. Mathalan, mtu akiwekesha pesa kisha akaambiwa pesa hii nenda kaitoe kampe mtu fulani, ikiwa atakuwa ni mwaminifu basi atapeleka pesa ile pale ambapo alipoamrishwa kupeleka pesa ile. Na hii imekuja muthana, imekuja jama, kwamba waliomwekesha anaweza akawa ni watu wawili na hao wanaweza akawa ni watu wengi, ima ni mke na mume kumwekesha mtumishi wao, au akawa ni zaidi ya hao kumwekesha yule ambayo aliyokuwa anamwamini. Muttafaqun alayhi. Fi riwaya alladhi yu'ti ma umira bihi, hakika yule ambaye anatoa kile alichoamrishwa kukitoa baada ya kuwekeshwa na kuaminiwa. Wa dhabatul mutasaddiqaini, na akawa amedhibiti wale wenye kutoa sadaka, wale waliotoa sadaka wakadhibiti kile ambacho walichokitoa. Bifathi alqaf ma kasri nun ala tathniya, hapa wamekuja kwa watu wawili. Wa aksuhu almutasaddiqina, wa aksuhu almutasaddiqin, hiya ala aljami wa kilahuma sahih, inakuwa katika wingi na lafzi zote mbili ya muthanna na lafzi ya jamu zote ni sahihi. Wa naktafi bihadha, Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallama baraka bina Muhammad wa alihi wasallam. Naam.